Mkubwa kabisa wa muziki. Tuanze.
Haujaelewa, hao wanaitia rangi.
Tutaiedit. Tutaiedit.
Lazima waitie mchuzi kidogo. Hapa jua kali. Tayari. Ana makeup jamani, mnamuonea.
Yes, mtazamaji wa harakati za Bongo pamoja na Bongo5, tuko na Rash Don, producer wa muziki wa Bongo Flava kutokea hapa Tanzania.
Mi brand wewe mtoto.
Tutazungumza naye kuhusiana na muziki na mengi ambayo yanamhusu. Mambo vipi mzee?
Kama kawa.
Uko fresh?
Niko sawa.
Game unaionaje sasa hivi?
Game inaenda vizuri, mziki unakuwa mkubwa kila siku. Watu wengi wanafanikiwa kupitia mziki. Na kwa mfano kama mimi sasa hivi na miaka 9, 9 8 nipo kwenye mziki kama kazi yangu ambayo ndo ya kwanza. Kwa hiyo naona mziki unaenda vizuri tu fresh, lakini mwaka 2019, 2018 kidogo nilikuwa nime lay low kidogo, lakini mwaka huu nakuwa nataka nianze vizuri na kazi zangu zitakuwa nyingi, natoa kazi kwa wingi sasa hivi.
Okay.
Sababu ilikuwa ni lawama kidogo, Rash Don mbona kimya kimya, unajua bana.
Ulikuwa kimya sana lakini pia uko karibu zaidi au muda mwingi sana uko na Rayvanny. Kuna connection gani kati ya wewe na Rayvanny?
Rayvanny, he is my brother, yani ni mtu ambaye najuana naye muda mrefu before hata mambo ya music na nini, tangia tuko Mbeya huko. Kwa ni mtu wangu wa karibu, kwa anapokuja kuwa famous kwa mwenyewe ndo mnashangaa, lakini watu wengi ambao wako karibu na sisi wanaelewa urafiki wetu. Kwa urafiki wetu ni wa muda, sio jana wala leo, ni wa muda, miaka hata 10, 11 inafika, ni kitambo. Yeah.
Lakini wakati Rayvanny ana hustle au anafanya muziki, hatujawahi kuona kazi imetokea kwa Rash Don, na kazi ambayo ilimtambulisha ilitoka kwa Lizer. Connection ikoje hapo?
Sasa hayo mambo ya management kwamba nani utatoa nyimbo ya nani na nani, ya nani utotoa. Ila mimi nafanya kazi na wasanii tofauti, yani ukiuliza speaking of labda kama Wasafi, nimefanya kazi na Mbosso, nimefanya Hodari. Ray ni mshikaji wangu, tumefanya Girlfriend ile. Kwa hiyo kuna ngoma na ngoma, tumefanya ngoma kibao. Kwa hiyo zinapofikia muda wa kutoka zinatoka, sio kwa sababu nipo naye karibu ndo lazima atoe ngoma nilizofanya mimi, hapana, sio hivyo. Kwa sababu lazima ujue muziki ni business. Kwa hiyo time ambayo nataka kufanya biashara fulani, huwezi ukalazimisha itoke biashara yako wewe wakati biashara yako wewe kwa muda huo labda kwenye soko haifanyi vizuri. Kwa hiyo muziki ni business. Kwa hiyo ni kuna ushikaji afu kuna business. Ndio maana yeye ni mwanangu sana, lakini labda anaachia ngoma za Estukizi, anaachia ngoma labda za Aba, kwa sababu it's business. Umeelewa ya?
Na Rayvanny ana studio yake na wewe ndo unaona kama mmiliki pale. Pengine kuna kazi ambayo mnafanya na Rayvanny, yani huko chini ya Rayvanny.
Speaking of studio kwanza surprise ilikuwa ni ndoto yetu way back kwamba iko siku bwana mwanangu utakuja kufungua studio yetu na nini. Na sisi ndoto ambayo tumeitimiza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tulifungua hadi studio yetu. Lakini kama ninavyokuambia, business yoyote mkiona labda inakuwa iko hivi iko hivi, kuna namna ya kuzimanage business na zikae namna fulani. Lakini studio ni ya Rayvanny, mimi niko nafanya kazi kama producer. Yeah.
Kwa Rayvanny kama karibu kama mshikaji wako, imepunguza ile kasi ya Rash Don kufanya muziki?
Hapana, hapana. Mimi kazi yangu ya kufanya muziki, kuna mambo yangu nilikuwa nayaweka sawa. Unajua sometimes muziki ni hustle, kwa hiyo vitu vingi unakuwa muda mwingi ili uwe producer mzuri lazima muda mwingi invest kwenye muziki. Kwa hiyo kuna mambo yangu nilikuwa nayafanya na nishaweka sawa. Kwa hiyo this time around narudi kwenye muziki kwa kishindo na narudi muziki kuanzia next week. Kuanzia next week nitakuwa nafanya na launch product na launch kuanzia next week nitakuwa na launch tracks zangu mpya, nitakuwa na msanii wangu pia, natoa msanii wangu. So hivyo it's business yani.
Huo ukaribu ambao uko nao na Ray, kuna wasanii unajua sasa hivi kuna matabaka. Hakuna wasanii ambao wamekukataa kwa sababu yule mwana Ray bana, yule uko karibu na Ray hatuwezi kufanya naye kazi.
Huwezi ukanikataa mimi kwa sababu mimi ni product, mimi na beat. Kwa hiyo wewe kama unataka kuimba, mimi yule ni mshikaji wangu, Rayvanny ni mshikaji wangu. Kwa labda Tuseme labda nani, unasema nani atabaka gani na mimi, labda tuseme mtu yote, labda kama yeye ana issues na Ray, ni yeye na Ray, mimi hazinihusu. Mimi producer nafanya kazi na mtu yoyote. Kwa sababu ukisema hivyo Moko anafanya kazi na wa kina Alikiba, anafanya kazi na kina Mbosso, huyo Mocco Genius. Kwa hiyo it's music, yani business. Kwa hiyo kama wewe unavyoiweka, ukiweka kipersonal watu watachukulia hivyo. Lakini mimi nafanya kazi na mtu yoyote.
Lakini wewe haijakutokea
Mimi haijanitokea.
hata kwa kusikia tu kwamba da mtu fulani itakuwa siko naye sawa kwa sababu ya Rayvanny?
Kwa kweli sijawahi kumapproach mtu akanikatalia kufanya kazi na mimi. Unajua mimi nilikuwa ni mtu fulani ambaye nafuatilia tu ngoma kali. Mimi ngoma kali nitaifanya. Ngoma ambayo sio kali mimi kwa kweli siwezi kujishughulisha na ngoma kali, mimi nitaifanya, nitaihangaikia, itasogea. So sijapata hiyo tofauti.
Kuna kazi yote ambayo umefanya na Diamond?
Hapana, bado.
Nini shida wakati Rayvanny ni mwanao na pale unakanyaga every time?
Music ni vibe. Umeelewa si? Music ni vibe. Kwa hiyo siku itakapotokea vibe ambayo itamuunganisha Ray na Diamond kwenye beat yangu, that's it, ndo utakuwa ndo muda huo. Yeah.
Labda Don, kwenye issue ya production mara nyingi kumekuwa kuna changamoto ya masuala ya ulipaji. Kuna baadhi ya tuhuma zimekuwa wewe studio kwako hali ikoje na wasanii wanapokuja kwenye kulipia nyimbo?
Ni the way wewe unavyo present situation kwa msanii. Kwa mfano mimi labda nikupigia bwana, labda Lina, kuna ngoma hapa, kuna beat au kuna nini, njoo studio tufanye kazi na nini. Utakapokuja kabla tujaanza kazi tutakubaliana, au unaweza kuanza kazi bila makubaliano. Bwana Lina, tunafanya hii ngoma lakini mimi gharama zangu ni hizi na hizi, kama utalipa sasa hivi au baada ya kufanya kazi, sawa, tunakubaliana. That's it. Kwa hiyo kuna watu wanalalamika, lakini wenyewe hawatengenezi mazingira ya hela, wanatengeneza mazingira ya urafiki. Kwa hiyo dakika mwisho ukishatengeneza mazingira ya urafiki, mtu hawezi kukupa hela kwa sababu anaona wewe ndio umemtengenezea mazingira hayo. Lakini wasanii wanalipa. Me I get paid kwa kazi yangu. Sina kazi nyingi sana, lakini kazi zote ninazozifanya nahakikisha napata haki yangu. Yeah.
Okay, nimezungumza hivyo kwa sababu hivi karibuni kulikuwa kuna mgogoro wa kimaslahi kati ya Man Water pamoja na Alikiba, issue za kwenye tukio kama lile unajifunza nini?
Man Water ni bro, siwezi comment kitu, labda niseme yeye alikuwa anafanya kazi bila makubaliano. Yaani ndio hicho kitu tunachokwambia. Walikuwa wanarekodi ngoma kibao. Hiyo inatokea sehemu yoyote, mnarekodi ngoma, mna vibe, mnarekodi leo, mnarekodi kesho, mnarekodi kesho kutwa. Kwa hiyo unakuta ngoma zinampa msanii mafanikio makubwa ambayo wewe producer huyapati. Kwa hiyo unaanza kuumia, kumbe kutengeneza mazingira mapema. Kutengeneza mazingira ya pesa. Sasa unapoumia msanii anaona ha, sasa unaumia nini wakati wewe ukuniambia kama unataka iweje. Lakini tangia mara kwanza kama Man Water angekuwa ashatengeneza mazingira kwamba bwana Alikiba, mimi kazi yangu katika kila kazi yako utanipa labda milioni 2 au 1 au 500,000 hata 200,000, bwana, katika kila kazi yako utanipa labda 200,000 kwa mfano. Kwa katika ile kazi inapotoka, Alikiba anakuwa anajua kabisa bwana, mimi nishaambiwa, bwana Man Water ashaniambia mimi katika kila kazi nitatoa hela fulani. Kwa sidhani kama ingekuwa lawama leo kwamba Man Water analalamika kama bwana huyu jamaa nini na nini hivi na hivi, hamna. Lakini yeye ilibidi atengeneze hayo mazingira mapema. Kwa hiyo biashara ni akili. Mziki ni biashara, wasanii wenyewe washajua mziki ni biashara, kwa hiyo ndio maana watumia akili. Kwa hiyo sisi maproducer pia inabidi tuamke tutumie akili. Nadhani maproducer wengi wa sasa hivi wakina Aba wakina nani wanaelewa jinsi ya kuyaweka mambo. Wanajua wenyewe wanafanyeje, wanaongea na wasanii wao, wanapopata mafanikio na wenyewe wanapata mafanikio. Yeah.
Lakini inatengeneza picha gani sasa? Swala limeshatoka nje kwa wananchi, liko hivyo. Hauoni kama kuna namna fulani ungelimaliza ndani ama unaonaje?
Hasa kuna wakati sasa kuna masuala yakifika unakuwa huwezi kuyazuia. Kwa sababu kila mtu anataka kuongea kujitetea, kila mtu anataka kuongea ili alizuie jambo fulani. Mimi nimeangalia anachoongea Man Water, nimeangalia anachoongea Alikiba. Kwa hiyo nimeona kwamba ni wenyewe hawakuongea, hawakuweka mambo yao wazi, hawakuelewana mapema ili kujua kwamba kikitokea kitu mbele wanafanyaje. Walikuwa wanarekodi tu mangoma wanayaweka, Man Water amalizii kwa sababu hajalipwa.
Amalizia na Alikiba analaumu, kumbe hawajamalizia ngoma kwa sababu jamaa anaona kama anafanya kazi bure. Yeah.
Una comment gani sasa la mwisho kutokana na situation kwa wasanii?
Comment yangu kwa wasanii, changamoto ya maproducer ni wanakuwa wana kiu ya kufanya vitu vizuri, kwa sababu ukishakuwa producer una wish labda beat yangu aimbie Lava Lava, lakini ufikirii kwamba akiimbia Lava Lava nipate nini. Ukiweza kuwa na akili hiyo mapema inakusaidia sana. Yaani ukishawaza kama beat yangu anatakiwa imbie fulani, je, wewe mtu naye atakayeimbia, huyu mtu atakayeimbia mimi napata faida gani? Ukishawaza faida kabla ya kutaka kuwa maarufu, kwa sababu
Ukiwa oi oi oi, tunamalizia, tunamalizia, tunamalizia mara moja tu. Tunamalizia, tunamalizia. Tunamalizia, tunamalizia. Okay, kwa hiyo wanatakiwa waangalie faida kuliko umaarufu.
Yani unapofikiria, unapotaka kufikiria kuwa maarufu, unapofikiria labda beat yangu anatakiwa aimbie labda Mbosso, lazima uwaze akiimbia labda itakuwa impact. Akiamua hadi hatua unaona inashutiwa natolewa, jua kabisa itakuwa na impact. Kwa hiyo lazima utengeneze mazingira mapema kwamba bwana, tunafanyeje mimi hili swala na mimi niweze kuishi, kwa sababu kila mtu ana maisha ujue. Mwisho wa siku lazima wote tupate hela, afu mara nyingi maproducer wanaunganaga hawana kitu. Umeona, maproducer wanaunganaga ni watu fulani ambao hawana kitu. Kwa hiyo wanashindwaga kuweka mambo mapema, kuyaweka yawe sawa. Kuta hizo ni wasanii wakubwa, ni maproducer wakubwa, lakini kitu wanashindana ni cha milioni, lakini unashangaa sasa kama hao mablaza wanalalamikiana kitu cha milioni, sisi ambao tunakuwa kwenye muziki tunajifunza nini? Kwa hiyo inabidi wewe mwenyewe ujue jinsi ya kuchanganua mapema kabisa ili bana ni yanapotokea mafanikio inabidi kuna nilipe, kwa sababu lawama tena bwana, mimi kuta mimi kwa zangu na hivi bwana, wasanii wanaofanya nao kazi waganaweka mazingira mapema, bwana tunafanyeje kwa sababu hivi na hivi, asilimia fulani na ni makubaliano tu blaza niana sisi kujua siri zao kwa kuweka makubaliano. Wamekuja kuzila ngoma na nini hawakukutana. Makubaliano ndo kila kitu, sababu music is business bro. Yeah.
Asante sana Don.
Asante bro.